Fellow Kenyans, finally the D-Day is here with us, the day we have been all waiting for.
Ni usemi wa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya uliopelekea wakazi na wafanyabiashara jijini kuahirisha shughuli zao kwa kuhofia hasara. Japo serikali ilitoa hakikisho kuwa wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida, hakukuwa na mengi jijini ambayo yalikuwa ni ya kawaida. Katika majengo ya KICC ambako kulitarajiwa kuwa maandamano yataanzia hapo, ulinzi mkali ulishuhudiwa kwa saa kadhaa. Ila katika muda wa saa 4 hivi, katibu mkuu wa muungano wa Azimio Edwin Sifuna alionekana akiingia katika majengo ya KICC.
These things will not scare us. We are going to be here the whole day. We must accomplish our mission.
We just got started.
There is nothing wrong we are doing. We have a right under the constitution to do what we are doing. All we are doing is singing and dancing around the statue of our...
Kisha alihutubia wanahabari kabla ya kutimuliwa.
Walikuwa wanatuzuia kuingia KICC, lakini tumefungua milango. Wakenya wote ambao wako katika sehemu nyingi hapa town wakuje KICC. Na hatutaondoka hapa. Wakati tunaondoka hapa tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi?
Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alizuiliwa kuingia katika ukumbi wa KICC.
I want to get in, bana. This is a public place. I want to get inside. And they are denying us access. I don't know why.
Well, that's Junet Mohamed, Suna East Member of Parliament, who has been denied access to KICC.
Hali haikuwa tofauti eneo la Kibra. Wakazi walionekana wakitegea, ila haukupita muda mrefu, ilikuwa mguu ni ponye. Polisi waliwafurusha. Huku waandamanaji wakisubiri kumsikiza kinara wa Azimio Raila Odinga, viongozi wa Azimio waliozungumza na vyombo vya habari waliahidi kuendelea na maandamano.
Because now they are forcing us to take health breaks. We are on a health break as we speak. There will be phase 2 in the afternoon. They should be prepared for us because we will never be cowed.
All Azimio leadership is here, and somebody who is asking about where Baba is, Baba is coming.
Because today is just a rehearsal. What we are planning is better imagined than experienced.
And we want to tell him we will not tire, we will not relent, na tuko hapa na tutaendelea. Na wajipange, tutapambana na tutakimbiana.
Robbie Omondi, K24.